Naam, bwana hodi gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Niseme shukrani na asante kwa wewe ambaye umesha subscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama hii video halafu bado huja subscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha zaidi na zaidi.
Kuondoka leo hii baada ya kuweza kupoteza katika michuano hii ya Mapinduzi Cup kuelekea katika sasa baada ya bingwa mtetezi kuweza lakini kama unavyoona huyo pia ni kocha wa Simba Sports Club na ni miongoni mwa watu ambao wapo katika huu msafara ambapo kikosi tayari kimeshawasili hapa kuelekea kule nyumbani sasa kurejea Tanzania kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mambo mengine baada ya kushindwa kutetea taji lao msimu huu wa mwaka 2023. Na kama unavyoona hao ndio wachezaji wa Simba wakiwa wanasubiri kuanza kushuka kwa ajili ya kwenda kujiandaa. Kama unavyoona kwa mbali yule ni mwalimu Juma Mgunda akiwa naye kulia pale Guardiola Mnene, Juma Mgunda akiwa ndio huyo na unavyomuona mamba mwalimu huyo bana, mamba kweli kweli ya walimu ambao wamekuwa na sifa kweli kweli, anapokuwa katika pitch amekuwa na naam mwalimu huyo, na hivyo ndivyo ambavyo naweza kushuhudia, na hivyo ndivyo ambavyo wameweza kushiriki timu
Akiwa amepigia mapigo fulani. Wachezaji ndio wanashuka hivyo safari ya kwenda Dar es Salaam.
na hivyo ndivyo wachezaji wanashuka. Huyo ni Saido Ntibazonkiza huyo, wachezaji hao sasa wanashuka.
Huyo wengine tayari wameshuka.
Lakini pia wachezaji hao ndio wanashuka hivyo. Unaona Kenneth Juma, wachezaji wengi wakiwa ni vijana ambao wamekuja katika michuano hii, na hivyo ndivyo ambavyo wanaweza kujionea wakiwa wanaondoka sasa kurejea. Sadio Kanouté, mmoja wachezaji pia ambao hawakucheza katika michuano hii, huenda mwalimu aliamua kuwapumzisha kama ambavyo Young Africans wameweza kufanya hivyo katika kuhakikisha kwamba wanapumzisha wachezaji wao kuelekea katika Mzamiru Yassin huyo kama ambavyo naweza kuona na wachezaji wengine tofauti tofauti, lakini Beno Kakolanya. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kushuhudia wachezaji wakiwa wanachukua mizigo yao hapo. Nyama huyo, Roberto huyo, mwalimu huyo, Roberto akiwa anaongea hapo na daktari wa timu, huenda kuna vitu wakawa wamezungumza zungumza.
Juma Ramadhani Mgunda yuko hapo na yeye tayari.
Mgunda huyo bana, Juma Mgunda akiwa anazungumza jambo na mwalimu mkuu, mzee tulia, mambo yataenda tu.
Kuandaa
Tunarejea nyumbani, lakini sasa ndio kama hivyo unavyoona hapa ndio visiwani Zanzibar.
zao.
Mizigo yako yote umebeba? Mizigo yako yote umebeba? Simbia ya sipo, mizigo yangu yote umebeba. Sahau pweza bwana. Ndivyo hivyo. Sisahau pweza bwana. No, pweza yupo. Pweza yupo. Nao walimu wote wawili hayo, msaidizi pamoja na kocha wake mkuu Roberto.
Hitajika na hapana shaka.
Takriban siku kadhaa tangu kuingia Simba Sports Club, na hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza kuona wakiwa pamoja baada ya kuwasili hapa. Hii ni kuonesha kabisa kwamba karibu wao ni mkubwa kweli kweli, na huenda akawa ni moja wakaendana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi katika kuhakikisha Simba Sports Club inaweza kufanya vitu vikubwa ama na hivyo ndivyo kikosi ambavyo kinarejea Dar es Salaam, na hapo wakiingia sasa ndani kwa ajili ya kwenda kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Mambo ya vita hapa, mmoja wa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza pia katika michuano hii kwa mechi zote mbili ambazo Simba ameshiriki, mchezo wa kwanza wakipoteza, lakini pia mchezo wa mwisho kuweza kupata ushindi mwembamba goli moja. Licha ya kupata ushindi mchezo wa mwisho, lakini bado hakuweza kusaidia kitu kwa kuwa Mlandege wao na alama 4, Simba na alama 3, huku KVZ ikiwa na alama 1 na hatimaye hakuweza kutupwa nje katika michuano hii. Lakini pia Hivyo hivyo, huyo ni Pape Ousmane Sakho, moja ya wachezaji machachari kwa anapokuwa katika pitch, kama ambavyo unaweza kumuona naye pia ni moja miongoni mwa watu ambao Sadio Kanouté, Putin ni Ali Salim mlinda mlango namba 3 wa kikosi cha Simba Sports Club, akiwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kufika hapa kikosi cha Simba wakiwa wanarejea jijini Dar es Salaam. Lakini pia kumbuka leo jioni Young Africans watakuwa nyumbani kutupa karata yao, wakitafuta ushindi kwa namna yoyote ile dhidi ya Singida Big Star. Baada ya hapo kishinda basi ndio ataweza kwenda katika hatua ya nusu finali, huku mpaka sasa Azam FC na Mlandege ndio akiwa amekata tiketi ya moja kwa moja, wakiwasubiri Namungo na Ignore kati ya Yanga na Singida Big Star, nani ataenda katika hatua inayofuata. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona kikosi cha Simba kikiweza kuondoka hapa visiwani Zanzibar, Unguja, kurejea nyumbani Dar es Salaam. Je, amebeba pweza kweli? Bila shaka ni maneno ambayo unaweza kuwa unajiuliza amebeba nini leo, amebebea nini mashabiki wao? Lakini hivyo ndivyo ambavyo naam, huyu ni meneja naye akiwemo miongoni mwa watu ambao mbwembwe kweli kweli. Hivyo hivyo bana ambavyo unaweza kujionea. Mimi naitwa pamoja, tukutane wakati.
Ya, kwa mfano hichi kikosi cha Zanzibar tupango labda na Raja Casablanca tuchezeshe nao pale Lupaso, tuangalie hao uwezo wao uko vipi, tuchukue kikosi cha kina Chama nao tuangalie. Kwa hao ni wachezaji wetu. Mara nyingi mimi na slogan yangu ile ya mshamba elewe. Kwa hiyo kila mtu ana macho mwenyewe, kila mtu anaona. Je, hao uwezo wao uko vipi? Uwezo wa kikosi cha kina Chama kiko vipi? Mimi nilichosikitika tu Wazanzibari wamekosa burudani, wamekosa lile picha pila langu lile la kufurahisha watu. Wamelikosa, hawajapata ile burudani kakangu, ile burudani ya pasi milioni 90, milioni 7, milioni 8. Wameikosa kakangu.
Nadhani kupitia kwa huyu kocha mpya mtapata hizo pasi milioni 90 na lile pira lenu la pira biriani.
Asili ya pasi natoka Brazil, na Brazil naamini huyu kocha hata kama mimi nikifanya mazoezi anaweza akanibadilisha na nikawa natupia pale na nikawa naondoka na mpira. Wa Brazil mimi nawajua. Na namuelewa wa Brazil nawajua, huyu kocha fundi. Huyu watu wanamsifia Manzoki alikuwa juu kufunga, huyu ndo kamtengeneza kafunga. Na imani huyo Kibu Dennis ataondoka na mpira, si nani ataondoka na mpira, kila mtu ataondoka. Kila mtu ataondoka na mpira kwa kocha. Mimi najua Brazil mafundi kakangu. Hata mimi mwenyewe nikisajiliwa Simba kwa Brazil nitakuwa naondoka na mipira kakangu.
Bwana Pasimio, shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Shamba elewi.
Mshamba elewe, balozi wa Atlantic.